Dani, najua unatudai.
Ndio na wadai.
Asante. Leo tunakulipa hela yako yote na tunaendelea kunywa. Hapa leo tunakunywa mpaka asubuhi. Au vipi Kangomba?
Ila ratiba ya kutuongezea bili ukome.
Lini nimewazidisheni dili?
Unakuwa unatuongezaga ongezaga bili kila siku.
Unatuongezea bili kijingajinga. Juzi tumekunywa sijui asubuhi nasema unadai 5,000. 5,000 imefikaje juzi 5,000?
Unakumbuka ulikunywa ngapi wewe?
Ngapi?
Wewe umekunywa 8.
Ah.
Wewe umekunywa 6. Jumla unajua imekuwa shilingi ngapi?
Ah. Ah ah. Ah ah.
Yaani nyinyi mkishalewa mnasahau mahesabu yenu vitu mlivyotumia.
Ah ah.
Ndio shida yenu hiyo.
Ah ah. We, Kangomba. Sasa tuna hapa sasa hivi unabidi ufanye jambo moja. Kila tunapokuwa tunakunywa uwe na mashine ya electronic.
Kila bia moja unatoa risiti.
Toa risiti.
Kama ni hivyo, na nyinyi mwe mnaleta hela kabla hamjanywa.
Sawa?
Kwa sababu nyinyi mmeshakuwa wateja wasumbufu.
Ah.
Mnanipa hela kabisa ndio nawahudumia.
Ah, tutakuwa tunakwenda kwa Mama Hadija.
Kama juzi
Tutakuwa tunakwenda kwa Mama Hadija.
Mama Hadija hata wakopesha kama ninavyowapa mimi.
Mara hii imeisha. Mara hii imeisha.
Nyinyi si mnakunywa mnaondoka, hamnilipi hela.
Imeisha. Imeisha ndani imeisha.
Si mnakunywa mnaondoka, mnilipe hela.
Mpe muongeze nyingine au.
Eh?
Leta nyingine.
Hela atakulipa.
Hela mjumlisha kwa mnipe hela zangu kwanza kabla.
Lete pombe, lete pombe, weka pombe.
Nyinyi wateja wasumbufu mimi sitaki.
Nakaribia
Wewe pombe na muziki.
kwanza leo biashara ya tabu, lakini tushukuru kama biashara hamna. Wateja zangu nyie mnitupi kila siku kuku. Yaani la kula asubuhi sikosi. Tena pendeni hapo.
Unajua kuna kitu kimoja unatakiwa upaswe kujua wewe Mama Hadija.
Kitu gani?
Mama Hadija, unasababisha wake zetu wanatuchukia
Kiza, mimi nimefanya nini?
kwa sababu wewe unatugea burudani sisi.
Na nyinyi si mnaburudika? Kwani mimi ninakosa gani?
Sasa Mama Hadija, nataka utunufaishe kimwili na kiakili, utuburudishe kimwili na kiakili.
Kimwili ndo kama hivyo mnachangamka. Kiakili ndio maana nawaambieni kama hivyo kila siku. Msikose kuja.
Ngoja kwanza mwacha kakaangu ongea ongea, kanipita miaka mingi.
Ongea.
Nataka utuburudishe kimwili na kiakili.
Nua.
Mama Hadija, wewe umekurumuka, wanasema umekuwa mkubwa.
Mpaka najiruga umo umo.
Amekuruka,
Amekurumuka.
Kakurupuka.
amekuwa mkubwa.
Hata
Kwa unataka kumpa burungutu au burungutu hizi maana?
anasema bulungutu is money, money is bulungutu, no problem
Maana hivi burungutu
Hayo
kajamu.
yao.
yenu, hayo yenu.
Yani
Hapa kunyweni pombe, mnenda kwa wake zenu huko.
Maria kwa nikuonesha hela. Uchawi wa kizungu sio uchawi, sio uchawi unachimba mti.
Maria wewe.
Leo una hela leo.
Maria. Wewe kakaangu mkubwa kabisa, mkubwa kanizidi umri.
Ukiangalia Ulaya wanafanyaga hivi.
Wanarusha, wanarusha, wanarusha.
Wewe.
Wanarusha.
Sasa hizi zote za kwangu au?
Utaniburudisha kimwili na kiakili.
Bado mpe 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 mpe.
Usijali, usijali.
Mpe Maria. Maria.
Maliza kunywa, maliza, maliza.
Maria chukua Maria.
Hey.
Utaniburudisha kimwili na kiakili.
Lazima umuelewe huyu jamaa.
Mnaongeza, mnaongeza.
Kangomba. Kangomba.
Ati, nikate nyingine.
Kangomba.
Kangomba is money.
Mara hizi Kangomba.
No problem kajamu.
Na basi nipe na ile na ile. Ongeza moja basi.
Niburudishe kwanza kimwili na kiakili.
Hela kwanza.
Mama Hadija. Mama Hadija huyu ni mkubwa mwenzio.
Hapa stories na no.
Huyu ni mkubwa mwenzio. Muongee
Nishakulumuka, sikasema kukulumuka. Mimi nishakulumuka sasa.
Kama kijoti au nini nini nini.
Mdogo wangu. Akitaka na kreti mpe.
Tunaenda.
Hamna kinachoshindikana mbele ya hela.
Twende tukatambike mizimu.
Tunaenda, tunaenda, tunaenda. Twende, twende. Ah.
Tosha kunywa.
Ah, kuna baki.
Nakuni. Mimi nabaki.
Tukatambike.
Mimi leo.
Twende tukatambike.
Ah, wewe baki.
I say. Blaza kumbe mtoto ana hela hapana huyo. Nimwambia twende baa kubwa kwa tukanywe bia bibia, analeta huko mama Reja huko. Na kunywa mimi, tumekunywa miwanzuki, tumekunywa mimi sijui banana hii. Kumbe mfukoni ana mihela kibao. Ngoja ajichanganye kizima tu, mimi nampiga huyu kacho. Kangomba kacha kangomba. Nampiga jina lako baya sana.
Hivi mwanaume unajua umenichosha mimi? Hivi unaweza kuniambia hizi siku mbili ulikuwa wapi? Eh? Alafu sasa hivi unataka kuniambia unataka utoke tena. Hivi hujui hapo tumekula nini? Tumeshindaje? Watoto wanaumwa, hawaumwi hujui. Hivi wewe baba wewe vipi? Eh?
Mke wangu mimi sitaki kelele, nimerudi niache nipumzike.
Utaki
Wewe utaki unanipigia kelele, ndio maana nataka nitoke.
mpumbavu wewe mwanaume, upumzike ulikuwa kazini. Ulikuwa kazini nakuuliza. Eh? Wewe mwanaume, hivi mwanaume ni aina gani? Hivi uone hata mfano kwa wanaume wenzio? Eh?
Kwa wanaume wenzangu, kwa mimi niishi kwa kufuata mifano ya watu? Mimi siishi kwa kufuata mifano ya watu hata siku moja.
Kwa kufuata mifano, hebu rudi kwanza, unaenda wapi?
Mimi
Unaenda wapi? Eh?
unajua kinachosababisha niondoke ni kwamba nilitoka huko na kuja kwako, au narudi nyumbani nikute kuna amani, nitulie kimya.
Hebu kelele bwana.
Lakini nakuja nyumbani tena unanipa tena kero, makelele. Sasa bora niondoke.
Wewe kelele wewe, nakupa kelele. Kwa hiyo kukwambia kwenda kulala kule siku mbili ndio unaona nakupigia kelele? Eh?
Sasa ndio sio upaze sauti mpaka majirani na watu wengine wasikie.
Ndio nataka wasikie au majirani nataka wasikie. Mwanaume wewe usiokuwa na akili. Hujui tunakula nini? Hujui tumeishi vipi? Hujui watoto wanaumwa, hujui nini? Eti nakwambia unaniambia nakupigia kelele. Hivi wewe huoni aibu hata kwa wanaume wenzio?
Watoto
Kumbe kina nani?
zoa mkubwa huyu, zoa huyu. Huyu usubiri kuletewa mimba.
Huyu
Ataleta mimba sasa hivi hapo utaitwa bibi.
ni mkubwa yeye, alishakuletea hata kilo cha unga humu ndani. Mkubwa eh? Ni mkubwa?
Kukua, mtu anaanza kwanza kutongoza ndo anajulikana, hizo ndo ishara za kukua. Mimi natembea napishana naye kwenye vichochoro sana, simshtui tu. Ila angekuwa mwanamke yule angekuwa anaona, kwa sababu ningekuwa namkata makofi, lakini kwa sababu ni mwanaume naona anatimiza wanaume.
Yaani mimi kwa kweli, yaani ingekuwa kuna kubadilishana wanaume, mwanaume wewe, yaani tungebadilishana. Yaani siwezi. Eh?
Unataka uanze kudanga? Unataka uanze kudanga, si ndio?
Kwa hiyo mimi ningekuwa na danga ungenikuta nyumbani, saa hizi ungenikuta nyumbani.
Sasa kwa nini uanze kuongelea vitu hivyo? Maneno yanaumba, hayo maneno yako hayo yasije vikatokea vitu vingine ambavyo mimi sivielewi elewi. Na kuambia hivi.
Inauma eh?
Inauma. Mimi nakwenda nafanya kazi.
Aya.
Nafanya business, nafanya job.
Naomba hiyo hela uliyofanyia kazi kule, hebu naiomba.
Tutakutana baadaye.
Tosha. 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 Amka basi.
Ah. Nimechoka.
Najua. Amka basi tuongee.
Acha nipumzike basi.
Hebu amka.
Ah. Sawa.
Yaani mume wangu unalala mpaka sasa hivi. Unajua kabisa humu ndani vitu vimeisha. Yaani hamna hata cha kupika. Alafu unalala mpaka sasa hivi, nategemea nini?
Kwa hiyo kwanza nimechoka. Alafu yani katika siku ambayo imeanza vibaya na kuisha vibaya ni jana na leo. Yaani sina pesa hata kidogo, sielewi kabisa hapa. Ndio maana nimepumzika hapa. Kidogo nitulize akili yangu.
Sawa, ndio nimekuelewa. Ndio maana nikakwambia amka tuzungumze, nini tufanye. Mimi sote nikakaa nikadiscuss mwenyewe wakati wewe upo. Sawa, mimi nimekuelewa. Ila mimi ninakaa akiba changu kadogo. Nimekatunza.
Kwa hiyo sisi hela ndogo hiyo, hela nyekundu sio hela ndogo hiyo. Hela nyekundu sio hela ndogo mke wangu, unaposikia kitu chekundu, kitu chekundu sio kitu kidogo. Na ndio maana hata Simba, hata Simba.
Oh, basi.
Inavaa nguo nyekundu kwa sababu ni timu kubwa.
Umeshaenda kuongea mambo yako. Naomba utoke, uende ukanunue vitu vinavyohusika na humu ndani, vyakula ulete ndani. Ndio hela iliyobaki hiyo hiyo. Yaani ukishaitumia basi, yaani hatuwezi kula.
Sasa mke wangu, Mungu akubariki. Na siku nyingine ingekuwa uendelee kupika hivi sawa mama.
Umeshaanza. Ah, nenda.
Pita. Sema sasa leo, sawa ndio mke wangu. Leo usikae jikoni. Mimi nikija hapa jikoni napika mimi pale na kupikia ugali wenye tunaita bondo.
Wewe huyo.
Kupikia bondo, tunachanganya unga wa sembe na unga wa ugali wa muhogo tunaweka mule. Haya.
Wewe huyo.
Alafu nakukatia, tunachukua vile visamaki. Samaki vya mchele.
Ah, baba basi usiongee sana.
Na kukatia kachumbari mke wangu utapenda.
Basi nenda usiongee sana.
Haya, hamna shida.
Usichelewe.
Bwana Kangomba akasema anakuja. Mwambie nisubiri hapa.
Sawa, nitamwambia nenda.
Asitoke hapa. Lakini anasubiri nje sio ndani. Si marafiki hatuaminiani unajua eh? Kuna vitu vizuri. Unajua
Basi sawa, nenda usichelewe ila.
watu wakubwa sometimes tunakuwa kama watoto wadogo. Kwa nini tunataka tulambe watu? Haya mke wangu, nakuja eh.
Wewe nenda usichelewe.
Ndugu yangu vipi? Mbona umechoka choka?
Umechoka kweli kweli. Unajua unaweza ukaua. Yaani kuna muda unaweza ukamtanya ukate piga umkate kate utafune sijui ufanye nini kati.
Ya nini ufanye hivyo? Haipaswi kufanya hivyo.
Unajua bwana, mimi na siku mbili sijarudi nyumbani. Nilikuwa kwa mama Ade.
Ndio.
Sasa narudi pale kero maneno, yani muda wote mwanamke anaongea, utafikiri vile filimbi au utafikiri vile kama kawekwa mota. Kwa ngoja nitoke. Ndio maana unaona natembea kinyonge, kwa maana natembea sijui nakokwenda wapi.
Yaani umechoka. Umechoka.
Nimechoka kweli.
Lakini mimi nilikuwa nakuja kwako. Kuna kuja kwako sasa nikasema nitaka nipite chocho ya kule ambayo unaijua ile isiyojua nikitonga nateremkia kwako.
Unatele
Nimefika pale njia panda nikaanza kupiga na do. Niende huku au niende huku? Niende huku au niende huku? Kula ikadondokea huku.
Ukaamua kupita.
Ndio ninapita nakwambia niko speed hivi, niko moto na kuwahi hivi nakuja kwako.
Ndio. Mimi nakufuata nyuma. Sina uelekeo, kwa mwelekeo wangu ni wewe. Mimi niko nyuma yako kama kumbi kumbi vile. Kwa sababu hapa sina kwa kwenda na losto kweli kweli.
Mimi mwenyewe nilikuwa sina mwelekeo, nimelala. Maana msikia mke wangu, wewe wewe, namwambia niache bwana. Naambia wewe bwana, hebu amka tufanye mpango wa chakula. Naambia wewe mwanamke, mimi sina hela, usinitie aibu. Naambia baba, mimi nina kiakiba changu wanawekaga humu kwenye nyonyo humu.
Yeah.
Mimi nina kiakiba changu katoa mwekundu kama ua.
Ai. Ai.
Nyekundu katoa.
Ai.
Naambia kafanye mpango wa chakula. Nikamwambia hapa mama usijali, tutakuja tukafanya mpango hapa wa bondo. Nikapiga mahesabu yangu, katika mahesabu yangu niliyopiga imebaki 3000 ya juu, hiyo ipo tu, yani ina kazi.
Inatosha. Twende kwa Mama Adija.
Twende.
Dada.
Mimi mdogo wangu.
Tosha kafika hapa.
Yaani Tosha, naweza kusema na wiki sijaonana naye. Kwani vipi?
Nimemwagiza aende dukani akachukue vitu vya nyumbani, mpaka sasa hivi hajatia timu nyumbani. Na sijui hata yuko wapi.
Umempa?
Nimempa hela akalete mahitaji ya nyumbani.
Wewe naye umekosa kazi. Hivi wewe mume wako mjui Tosha, umjui leo umpe kitu, umpe hela aende akalete mahitaji ya nyumbani. Eh?
Unajua sijui nifanyeje dadangu.
Uwajui wame zetu leo unampa hela eti akalete vyakula. Kwa hiyo
Nimechoshwa na vitendo vyake. Yaani mwanaume vitendo vyake vinanichosha kabisa, maana yake akiamka pombe, akilala pombe, huwezi kumkuta muda akiwa mzima.
sasa wewe unaongea hivyo hivi, hebu niambie mume wangu wewe mimi umjui. Nikwambie kitu. Yaani hawa wame zetu. Yaani cha kukushauri mimi naomba yaani tuwaombee tu kwa Mungu. Mume wangu wewe mimi umjui. Tosha na mume wako anayekunywa pombe zaidi nani? Si mume wangu?
Hivi ninachokuambia na siku mbili. Siku hizi mbili hajarudi hapa nyumbani. Leo ndo amerudi asubuhi, tumetibuana. Kaondoka na sijui atarudi lini.
Basi sawa dada, na mimi ni wahi niondoke.
Subiri mimi nataka niandae hapo kiugali.
Muda wote nilokaa huku.
Tule kiugali kama hivi unavyosema ameondoka amebeba hela. Umepika nyumbani kweli?
Asiponikuta nyumbani ugomvi dadangu.
Sasa kama hivyo umemwagiza vitu, ameenda kunywa pombe huko.
Wanataka kunitafutia balaa dadangu.
Amna, sasa hivi tu nimepika kiugali hapo ule ndio uondoke.
Acha niondoke bwana. Siku nyingine mimi nipo.
Wewe. Haya muayo bwana mzee.
Haya poa.
Mama nakuita njoo. Kama hutaki nenda. Domo lako limejaa mapengo, nitakulaje nenda. We mama nakuita njoo. Kama hutaki nenda. Debora! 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 Unatoka wapi?
Nimetoka kwa rafiki yangu.
Wewe una rafiki mtau? Una rafiki wewe? Wewe ni mke wangu mimi. Unatakiwa nikitoka nikukute ndani, unazunguka wewe rafiki yako nani katika mtaa? Nani rafiki yako? Mimi ndio nimekuoa, atakuwa ukae hapa nyumbani. Ingia ndani. Unataka nikuvunje miguu? Unataka nikupasue pasue? Ingia ndani.
Sawa, nitaingia. Aya, vipi kuhusu ule mzigo?
Mizigo gani?
Na maana ukumbuki tulivyoongea hapa ndani?
Kuhusu swala la chakula.
Ndio.
Sasa wewe swala la chakula wewe kina kuuma nini?
So nafikiri tutaishije sasa humu ndani?
Sawa, kula sio muhimu. Muhimu ni maisha yangu. Hivi unajua Alosto? Mimi nilikuwa na Alosto. Ndio maana nimeenda kubusti.
Kwa hiyo usiniambie ile hela yote nimekugaia ndio umeenda kunywea pombe?
Hii usiseme pombe. Sema change life. Hii unabadilisha maisha. Ingia ndani.
Maisha haya nitayachoka kwa kweli.
Debora! Debora!
Abe.
Njoo nishike mkono.
Kulewa ulewe wewe, kusumbua sumbua watu wengine ndio nini sasa?
Nakusumbua.
Ah, twende.
Nakusumbua.
Twende basi ishi.
Nimerudi kimya kimya, sitaki
Kelele bwana we.
usumbufu. Fanya kazi zako,
Mwenye shida kukusumbua wewe nani?
usiniguse wala tusigusane.
Kulikuwa kumepoa, mimi nilifika. Ni kelele ndio ni kelele. Mwanaume usikuwa na haya.
Sikupigi kelele, usiniguse, tusigusane.
Ndio unyamaze.
Utanipa kimeta. Kimeta kuna korona. Usiniguse Tusigusane. Sije ukaniambukiza kileta. Corona, kuna corona. Tunaambukiza corona. Tusigusane. Usiniguse, usiniguse. Usiniguse.
Yaani wakati mwingine mnatia huruma, yaani sijui, yaani jamani. Uinuke bana wewe. Hebu inuka.
Hey, don't touch.
Yaani kelele wewe uone aibu bwana wewe.
Don't touch my body, baby.
Don't touch nini? Hebu inuka uingie ndani bwana.
Don't touch my body, baby.
Hebu inuka. Usikuwa na haya, mwanaume gani usikuwa na haya kwa wanaume wenzio? Hebu inuka bwana, twende ndani.
Don't touch my body. Don't touch my body, baby. Hii haina deni. Haina deni. No disturbance katika our studio.
Tukamalizie kwa ndani.
Wewe, come on. Come on.
Wewe sisi tujue. Sisi ni wakubwa wa mtaa huu, tujue.
Alafu hata ndevu usioni, hata ndevu usioni.
Kwani kaka yangu
Unakutana wakolongo wakubwa, unapita usalimii.
Unapita usalimia. Adabu hii umefundishwa na nani?
Basi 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 basi, shikamoo wakubwa.
Hiyo shikamo yako, kama shikamo yako kama mbali, kama mali, chukua tia katika boxer ifungie.
Sasa kumbe mnataka nini? Si salamu?
Wewe nenda bwana.
Ah,
Ni mjinga.
Salamu hiyo hailazimishwi, tunakufundisha siku nyingine.
Huyu ni mjinga, ni mpumbavu, ana akili, ana akili.
Ukikutana na wakubwa,
Sasa nani mpumbavu?
Wewe ni mjinga pumbavu.
Nani mpumbavu?
Huna akili, nenda.
Nani mpumbavu?
Unafanya nini? Unafanya nini?
ungekuwa wewe sio mpumbavu ungesalimia, ila wewe ni mpumbavu kwa sababu hujasalimia. Unataka kusema nini?
Ah, mnakunywa mapombe ya kizamani.
Nani anakunywa pombe ya zamani?
Ya kizamani, mambo ya kijijini.
Nani anakunywa pombe ya zamani? Nani anakunywa pombe ya zamani?
Bomba
Unakunywa wewe?
Mambo ya kijijini, unakunywaje mapombe ya kizamani hayo?
Huyu wewe ni mtoto mdogo. Wewe ni mtoto mdogo. Yaani wewe huyu wewe.
Sawa, mtoto mdogo, lakini
Wewe akili una. Utanipa. Wewe utanipa kesi mimi wewe.
mapombe, mambo ya kizamani hayo, acheni.
hivi, anajua kama mimi nilishampiga mtu?
Kumbukeni familia zenu.
Anajua nilishampiga,
Ulishampiga mno, wewe utampiga nani wewe?
anajua nilishawahi kupiga mtu, anajua nilishapiga mtu, anajua nilishapiga mtu.
Wewe utampiga nani? Acha pumbavu, kumbukeni familia zenu.
Nenda.
Wewe kwanza nilikuwa nimewafurahi.
Nenda, nenda.
Hivi
Mnakunywa mipombe ya kizamani. Sawa, nyinyi mambo zangu, lakini mnafeli. Mnakunywa hadi unalala misharoni, ona. Mambo ya kizee mnakunywa.
unajua mimi nilishapiga mtu?
Sasa kama ulishawahi kupiga mtu mimi sijui, lakini mnakunywa mipombe ya kifala.
Nenda.
Mnazingua.
Bana, kiukweli ni kwamba wewe Tosha na wewe Kangomba, tabia zenu sizipendi. Mmekuwa walevi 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 kupindukia, kiasi kwamba mnajisahau majukumu yenu, mnajisahau kwamba mnatoka wapi mnakwenda wapi. Hii tabia kiukweli siipendi. Nyinyi sio watu wa kunywa mpaka mkapoteza network mtaani, mnakuwa kituko, mnakuwa yani hamueleweki eleweki, mnajidhalilisha. Kwa nini mnafanya tabia hii? Na waulizeni nyinyi.
Bwana Kangomba.
Naam.
Umsikia watu nao?
Mimi nimemsikiliza na nilipokaa kimya ajue kwamba ninamsikiliza na ninamuelewa.
Kwanza inatakiwa kwanza muache pombe. Sawa? Nyinyi mna familia.
Wewe bwana tosha.
Sawa bwana. Sisi tumekuelewa. Mimi nimekuelewa bwana. Au vipi bwana Kango? Bwana.
Sawa
Unajua bwana tuwe nao. Wewe enzi zako umevuta sigara.
Sikatai.
Wewe enzi zako umekunywa pombe.
Sikatai.
Na rosto ya pombe na sigara unaijua.
Sijafikia hatua yenu. Nyinyi mmezidi. Yaani kama ni mpira, refa anapuliza kipenga kabisa kwamba offside, mmezidi.
Basi sio sana, ingekuwa refa na meza filimbi ndio ingekuwa sana. Lakini kumbe anapuliza tu. Ah.
Masiala masiala, Kangomba nakwambia. Wewe una familia. Huyu usimpatishe. Huyu ana mke tu peke yake pale. Ana mtoto wala mjukuu, lakini huyu sio mwanzo mzuri wa kuwa na familia yako.
Bwana sawa. Mimi tumekuelewa.
Wewe una familia na kuelewa na kueleza kabisa kwamba wewe una familia, una mke, una watoto. Hasa mtoto wako yule nani Zoa Zoa ni mkubwa. Hivi unamfundisha nini yule? Eh? Si wa kufanya hivyo wewe. Wewe ulikuwa shehe mzuri tu hapo, unaweka kofia yako na ndevu kama hizi hapa. Safi tu. Ijumaa pale unatuhutubia pale, unakusikiliza elimu Qur'an umeisoma. Leo wa kufanya vitu vibweka kama vile kweli. Wake zenu wananifuata kunielezea kwamba mnafanya vitendo, yani mnakuwa walevi wa kupitiliza, mnalala baa, mara mna vituko mnavyovifanya mtaani, yani mnacheza cheza ovyo, yani pombe zikikoleta. Kwa nini mnafikia hatua hiyo ndugu zangu? Eh?
Mimi nimekuelewa. Sijui bwana Kangomba.
bana, mimi nimekuelewa, na kwa ujumla tunasema tumekuelewa.
Kuelewa. Maria. Unajua
Wewe mbona sikitika kwanza?
anajua anachokongea, anakijua. Yaani anakijua. Kuna mjinga mjinga mmoja hivi. Mpumbavu.
Nafanya nini wewe mpumbavu mpumbavu?
Anaitwa nani huyu? Nani huyu? Mjumbe huyu nani?
Tule nao
Tule nao.
Ah, yule mjinga pale shamjua. Kafanya
Yule jamaa ni mjinga mjinga sana. Yule jamaa anaingilia maisha yetu sisi. Mimi na bwana Kangomba anaingilia maisha yetu. Na sio kuingilia maisha yetu tu.
basi anapenda mnavyoishi.
Sio kuingilia maisha yetu, anachimba mpaka mizizi.
tena. Kitu kibaya anachosema yeye, anataka sisi tuache pombe.
Anajifanya yeye ni mshauri.
Huko kafika mbali. Sasa mkiacha nyinyi pombe na wengine wakiacha, mimi nitakula nini?
Ndio maana nakwambia ni mjinga.
Nitaishi vipi?
Ndio maana tunasema yule ni mpumbavu,
Ha. Kidogo ungesema apunguze, mupunguze, sio muache.
Hata kupunguza. Wapunguze wao alko. Sio sisi kupunguza kunywa, wapunguze wao wenyewe.
Kama inawauma na wao waje. Tunawakaribisha.
yule anataka kutuharibia sisi life.
Inakuwa ipendezi mambo kama hayo.
Inakuwa don't spy my life.
Ah, yani mpaka muongee Kiingereza kweli imekupeni kabisa kumoyo.
Sasa Mama Hadija, ukisikia tupo selo
Pole sana. Salamu kafanya nini tena?
au ukisikia tupo monchwari, no, monchwari si hatuendi tena yeye.
Monchwari anakwenda yeye, sisi tunakwenda
Jela.
Na hata jela hatuendi.
Yeye akienda Monchwali nyinyi jela.
Na hata jela hatuendi.
hata huko hatuendi, kwa sababu sisi ni watoto wa mama.
Mnagoma.
Na tuna udugu na diwani, tuna udugu na mbunge, tuna udugu na mwenyekiti wa mtaa. Hata tupeleka nane jela.
Aluwatani, aluwatani mtau.
Asema jueni nyinyi hapa nani? Nyie kweli malwata ni mwenyewe nakubali.
Sasa Mama Hadija ataluona roho moto, atakiona cha mtema.
Ila mimi ugomvi sio shauri. Si ndio?
Hakuna ugomvi humu 40 unaitwa mua.
Kamtibu, mkamtibu lakini sio ugomvi.
Yule anatibiwa.
Tunaenda kumtibu, tunaenda kumtibu
Kangomba. Naona kama umeelewa sana.
Ameelewa wakati akijeisha kichupa hiki.
Mbona mdota analamba tu, mdota analamba tu, kuna kile ishi huyu.
Na kweli muda wote na kilambalamba. Bora hata yao hela ngapi sijui ya tatu. Hiyo inaishia.
Mimi wananiita gari moshi, kweli na hizi nakwenda tu.
mwarobaini,
Pipa la taka.
mwarobaini. Sasa mwarobaini, wacha ukamtibu.
Unajua nimekuita hapa mwanangu, Zoa Zoa, nataka niongee na wewe kwa sababu wewe ushakuwa mkubwa na huyo ni mama yako na mimi ndo baba yako, Father House, mwenye mji huu. Kwa mimi ndo unisikilize sana, kwa sababu nakiwa umiliki mikoba yangu mimi. Jingine unatakiwa ufuate nyayo zangu
Za kunywa pombe, si ndio?
Sio kunywa pombe, ila pombe akitaka kunywa mwache anywe, akatazwi. Ila mimi namfundisha maisha, kwa sababu mimi makamo ni wakati nina umri kama wa huyu, nyumbani kesi kila siku zilikuwa zinakuja kesi. Sasa hapa kesi hakuna. Sasa najiuliza kwa nini inakuwaje kwaje? Mimi nataka nipate kesi kwamba Zoa Zoa amembaka mtoto wa mtu hapo.
Mume wangu, hivi maneno gani hayo ya kumwambia mtoto?
Hata kwenye maredio wanasema sema naye, na mimi ndo nasema naye Zoa Zoa.
Kwa hiyo wewe ndio ulichoniti hapa.
Zoa Zoa, naomba uondoke. Nenda.
Haya, poa, mimi naondoka. Kwa hiyo
Wewe unamfundisha vibaya mtoto.
Hivi una matatizo gani? Ha?
Kwa nini?
Hivi ni maneno kweli ya kumwambia mtoto hayo?
Sasa mimi nisipomfundisha huyu, unataka amfundishe nani?
Yaani ni bora jirani amfundishe huyo mtoto kuliko wewe baba yake.
Fundishe jirani. Wewe na mimi namfundisha vibaya. Kwa hiyo uko tayari huyu atongozwe, utalizika mwana akitongozwa, mwanaume akitongozwa unalizika.
Odi. Odi. Shamba vipi?
Salama.
Habari za sasa hivi?
Nzuri.
Nimemkuta wewe mwana?
Nani?
Wewe tosha.
Hapana, hujamkuta.
Huyu jamaa tunajua kama ni mlevi, anakunywa pombe. Ndio? Hakatazi mtu kunywa pombe. Lakini tabia yake ya kunywa pombe hapa anaanza kufoka njiani, anatukana na matusi mengine hayana hata adabu. Bwana akirudi mwambie hiyo tabia si hatutaki. Sio unanielewa? La si hivyo tutakachokuja kumfanya utamhurumia. Ndio hicho tu. Na angekuwepo mwenyewe ningemwambia, sema kwa kuwa nimemkosa. Ndio maana nakwambia wewe umfikishie hizi taarifa. Sawa? Ndio hivyo.
Ukiuza matembele utakula matembele, ukiuza bamia utakula bamia. Anateleza. Bwana rafiki yetu mpendwa, tule nao chakula chako hatukitaki kula na sisi. Tumekuletea mwarobaini toka majuzi, tunakutafuta, tunakutafuta, na hii tumekuja kwako ujue. Wazungu wanasema last warning, this is the last warning. Ukome, ukome, ukome.
Usisubutu. Umezungumza utumbo wako majuzi, tumekuangalia, tumekusikiliza,
Yaani nyinyi mmeshalaanika. Nyinyi tena kuwa katika mstari wa kibinadamu ndio basi tena. Yaani ninyi ni laanatullahi.
Yeah. Tule nao. Tule nao. Na kuita mara tatu. Tule nao. Sisi tumekusikiliza. Uliongea sana, tena sana. Lakini maneno yako hatujayafanyia kazi. Tumeyaona mabovu hayana maana hata kidogo.
na ukiendelea kutufuatilia takachokufanya
Play.
na ukome. Ukirudia tena kutufatafata katika maisha yetu sisi,
Mimi nyumbani kwangu sitaki kukatiza. Kwangu sitaki upite.
Nyinyi mna laana. Laanatullahi nyinyi. Nyinyi na mtaendelea hiyo laana itaendelea hiyo mpaka kaburini kwenu.
Anaendelea na matusi. Yaani yale uliongea ni matusi. Hili nalo uliongea ni tusi. Tuwe nao tuache. Uache kutufuatilia. Sisi ni watu na akili zetu.
tuwe nao wewe mpumbavu, tuwe nao katika wapumbavu, wewe mpumbavu namba moja. Alafu wewe unajua, bahati nzuri mimi nimesoma diplomasia, naogopa sheria, upo kwako, ila ukinichokoza tofauti na eneo lako, takachokufanya wewe na ole wako
Wewe.
Hebu kwendeni zenu kwanza. Yaani mimi nimekuelezeni mambo yanayokufaeni katika maisha yenu.
ukirudia
Nyinyi mnaleta vitu vya ajabu, mnakuja mnanitusi hapa, mnanitukana.
hayo ya mambo yanayofaa ya kufai wewe na familia yako na mke wako.
Vikaragosi wakubwa, kwendeni, piteni, piteni zenu na safari zenu.
Nakaa hapo, angalia kwanza.
Sawa, inshallah. Na Mungu atawalaanini na mtume atawashindilieni.
Atakushindilia wewe ng'ombe.
Bwege wewe.
Yaani nyinyi tena mmeshashindikana. Nyinyi hamwezekani ng'o. Jamani, ni vyema nimekukuteni wote mko kwa pamoja.
Ndio.
Bana, kuhusu ile kazi mlionipa, kiukweli wale mabwana mimi nimewashindwa. Nimewashauri na kuwashauri na kuwashauri. Nimeongea nao kwa makini, nimewaeleza madhara ya pombe. Nimeongea nao yani si chini ya masaa mawili, kila mtu na mshauri, lakini tena kwa faida yao wenyewe na maisha yao wenyewe, lakini unakuta kwamba yani nilichoambulia matusi tu.
Sasa haiwezekani shemeji, wewe ndio wanaume wenzio umewashinda, sisi tutaweza?
Sawa, mimi wanaume wenzangu sikatai, na ndio maana nikabeba jukumu hili la kuwavaa wale mabwana, kuwaeleza madhara ya pombe na mambo mengine ambayo wanaweza wakaharibu maisha yao, lakini imeshindikana. Yaani wale kwenye pombe huwaambii kitu, wale sijui wamerogwa, sijui imekuwa kwaje, yani hata sijaelewa yani jinsi ilivyo. Yani nimetumia busara zangu zote, yani kama wauni wanasema wamenyongolokota, sijui wamepinda, ndo wale. Mimi kiukweli hapana, nasema wale wameshindikana. Yani kama ni miogo ile nguruchu ambayo haiivi, hata uipike hata uichome. Sasa mimi nasema hivi, mtajua wenyewe la kufanya. Mimi siwezi kumshauri mtu uachane naye au uendelee naye. Mlivyokutana basi endeleeni hivyo hivyo. Kama mmeamua kuendelea na maisha, endeleeni hivyo hivyo. Mimi naondoka.
Yaani kaka, maisha ya hapa shemeji yako kila siku pombe, yaani anakunywa pombe, yaani pombe na yeye, yeye na pombe kila siku, mpaka inafikia anaenda kulala kwenye pombe hata wiki.
Unajua dada, sijui kwamba kitu kimoja. Inawezekana shemeji anakunywa tu bia zake mbili tatu, ila nyinyi mnampakazia shemeji anakunywa mpaka anajikojolea, sijui ndio mpaka anajinia haja kubwa, lakini inawezekana bia zake mbili tatu tu, ila kutoka na tabia pale unapakaza mambo mengi.
Yaani hata bora angekuwa anakunywa hizo bia unazozisema. Yaani hachagui bia, hachagui pombe aina yoyote, hadi mpaka pombe chafu hizi. Akienda kule kunywa pombe, analala hata wiki.
Wewe unashindwa kumshawishi kwa shemeji aache pombe.
Yaani kakaangu nimejitahidi mbinu zote nimepitia, lakini yani hakuna. Yaani nimemtumia, yaani nimefika kumtumia watu. Yaani mtaani hapa nikihesabu nyumba labda tatu tu ambazo sijawashirikisha kuhusu mume wangu.
Dada, mimi na pointi moja nataka nikwambie. Unajua hata Adamu wakati yuko Eden, mtu ambaye alimshawishi Adamu kula tunda ujue Hawa. Umeona maana yake mtoto wa kike. Yaani wewe kweli mwanamke wako unamshindwa kuutumia kweli shemeji aache pombe kweli? Mimi nina wazo moja. Shemeji pombe ataacha. Mimi nina dawa ambayo naijua. Lakini hiyo dawa iwe siri yako mimi na wewe tu.
Unasema kweli kaka?
Haki ya Mungu nakuhakikishia. Shemeji atakuwa mwelewa na pombe ataacha, na ikiwezekana ataanza kuswali swala zote tano ambazo Mungu kaagiza.
Yaani kaka, yaani kama inawezekana mimi hiyo dawa ingepatikana hata leo.
Mume wangu, kama unavyoona hali halisi ndugu. Tunafanyaje sasa?
Unajua mke wangu, kuna kitu kimoja. Mimi na ndugu yangu Kangoma tuna mipango hapa mbele hapa, mipango endelevu. Yaani kuna mchongo ambaye tunaufuatilia. Yaani baina ya siku mbili siku tatu mchongo ukitiki tu, mambo yetu sisi yanakuwa shwari. Kila unachokitaka wewe utapata yani. Wewe usiwe na wazi, acha kusubiri unataka kwenda wapi kwenda wapi, yani utapata. Ukitaka kijola, ukitaka kimimi, ukitaka skini, hivyo vyote utavipata.
Sawa mume wangu, nimekusikia na nimekuelewa kwa umakini. Ila mume wangu kitu kimoja. Yaani tunaanza kuhusu leo sasa. Tunakula nini? Vitu vimeshaisha tayari. Nafikiri tunaishije sasa?
Wewe mwenyewe unajua mmeo jinsi nilivyo. Kama ninaamua kwenda kukopa sehemu yoyote ile, sikosi, mimi si alwatani. Mimi alwatani kokote mimi nakopa. Nikiingia kokote mimi nakopa, nachukua nyanya, nachukua bamia, nachukua tangawizi, nachukua unga, tunakuja tunapika.
Ndio mume wangu, sikatai. Ila kila siku kukopa kukopa. Unafikiri wenye maduka nao hawachoki? Hawakuchoki? Nao wenyewe wanachoka. Kila siku naenda, haya naomba unga kilo moja, nafikiri hawachoki. Mimi inanibidi niende nyumbani mara moja. Sitokaa sana, nitarudi.
Yaani kwa kakako.
Ndio.
Sio kama sitaki kukuruhusu. Natamani sana kukuruhusu uende kwa kakako, lakini unajua kule kwa kakako kule wewe ndio umekulia, umezaliwa kule, umekulia kule. Ukubwa wenyewe umekukutia kule. Sasa hapa unajua ninakuwa na kahofu, unasema nikiongea unasema oh, una wivu mume wangu. Sio wivu, nakuwa na kahofu. Unajua unaweza ukaenda kule, ukaenda ukakutana na wale waliokuwa wanacheza cheza nao kibaba baba kule Kombolela, mkasema mnataka kukumbushia. Yuko usikasirike.
Umeshaanza sasa.
Usikasirike sasa.
Umeshaanza.
Basi, usikasirike basi.
Unanikera. Haya sawa. Basi mimi nitaenda tena safari yenyewe leo.
Leo kurudi.
Kama leo nikichelewa kesho asubuhi.
Acha mimi nikuruhusu kiroho safi, kiroho upande.
Kweli?
Nako. Kweli mimi nakuruhusu nenda, ukienda si unarudi na hela.
Umeshaanza. Unapopenda hela, haya ndio.
Ila sasa nakukumbusha jambo la mwisho. Mwambie kaka yako. Shemeji yako anasema hivi, vipi ule mpango? Tulikuwa na mpango mimi na yeye. Kwamba tunaenda tuseme tunachukua hela, alafu yeye anaenda South hapo Cape Town anaenda kuchukua mabidhaa mengi, akija huku tunafanya biashara.
Sasa nimeshakuelewa dada yangu. Na kutokana na muda umeshaenda, sitaweza kukuruhusu saa hizi ili uondoke nyumbani. Nitakuombea kwa dada Hadija hapo chumba ulale ili kesho upate nauli ili uende nyumbani. Sawa dadangu?
Sawa kaka, nimekuelewa.
Tuko pamoja.
Vyuma vimeumana.
Vyuma yani hapa vimegongana, sio vimeumana, kwa maana cheche, tunajua chuma kwa chuma cheche, yani hapa cheche tupu, hamna hata kinachoeleweka.
Kwa hiyo mipango hapa, twende tukamjaribu Mama Hadija au tukamjaribu Dani hapo tupata chupa mbili mbili tupate starter kwenda kutafutia kazi.
Mama Hadija anatudai 2700.
Bwana kweli.
2700. Dani unajua kabisa muda huu Dani hatoi kitu.
Na kwa Mama Hadija tujakanyaga toka siku ile.
Toka siku ile hatujakanyaga kabisa.
Yaani hapo kifika pale ni lawama lawama lawama.
Alafu unataka tena au. Yaani mimi nimechanganyikiwa, ndio maana nakwambia nimekuja kukaa hapa sielewi nafanyaje.
Sasa ndugu yangu anakuaje? Na maana leo ndio tunalala na rosto.
Mimi ndio maana hata nyumbani nimeona akukaliki, nimekuja kukaa hapa na ndio maana ukanikuta hapa.
Bwana, sisi wanaume na wanaume siku zote mwanaume ashindwi.
Ndio. Nakubali.
Kushindwa kwa mwanaume mpaka nguo anaingia kaburini.
Kweli.
Mimi hapa sasa nataka nijitoe mwanga, nataka nijilipue mabomu.
Na mimi siwezi kukuacha. Wewe ukivaa mabomu na mimi navaa mabomu.
Nguvu za kukaba sina, nguvu za sijui niingie katika nyumba ya mtu nikaibe, sifa hizo mimi sina. Sawa? Lakini bwana, mimi mke wangu kasafiri. Mke wangu kasafiri, kaenda kwa kakake huko. Kule atakaa kama siku 3 hivi au siku 4. Sasa mwanya huu ndio nataka mimi niutumie kupiga hela.
Unautumia kivipi yani ili upate hela?
Wewe sikilize mimi. Mimi napata hela. Mpango wangu na mpango, yaani mpango B lazima nifanikiwe.
Sawa, mimi nakuamini, mimi nakusikiliza na mimi siwezi kukuacha.
Hamna shida. Sema usinitie aibu sasa. Usiogope.
Mimi siwezi kukuangusha na sijawahi kukuangusha.
Ukisikia plan B ndio hii.
Hiyo plan B.
Hiyo ni mpango namba 2 sasa.
Sawa, mimi nakusikiliza wewe, tunafanyaje?
Lazima nifanikishe. Twende.
Nakwambia hivi, na wewe ukishindwa hapa hapa nilipo nimepata na mimi plan C. We plan B, mimi plan C, hatuwezi kufeli wote.
Basi hamna shida. Tunachanganya na inaitwa BC. Tuchanganye.
Kaka, kaka. Kaka.
Bwana.
Samahani, samahani mwana.
Bila samani brother.
Bwana ndugu yangu, nasema kwanza samahani sana kwa kukusimamisha, lakini tuna haraka na muda ni mchache sana.
Bila samani ndugu yangu.
Tunaomba huyu nadhani unamfahamu vizuri. Na huyu ni ana mke na mke wake pia unamfahamu vizuri.
Nafahamu vizuri sana. Nawafahamu vizuri sana.
Sasa kwa kifupi hatuna haja ya kusema mke wake ambaye ni picha hii hapa kwamba mke wake ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Jamani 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 jamani.
Ametutoka.
Aisee.
Yaani mimi kwa muda huu tu haraka haraka tunachangisha tu, tunaomba ulichokuwa nacho ndugu, chochote ulichokuwa nacho basi mambo yaweze kuwa sawa sawa.
Jamani kwanza poleni sana. Poleni sana, poleni sana.
Asante sana. Asante sana.
Jamani poleni sana. Ndugu yangu bwana, aisee, muombe tu Mungu.
Tumeshapoa.
Mungu amweke mahali pema peponi. Basi bwana ndugu zangu, mimi nina haraka kidogo, kuna kazi naenda kuangalia hapo juu hapo. Sasa ngojeni niwape chochote kitu. Jamani poleni sana.
Asante, watu tumeshapoa ndugu.
Poleni sana jamani.
Asante.
Jamani, haina shida.
Haya.
Sawa sawa.
Sawa.
Haya bwana jamani, Mungu.
Haya, asante bwana.
Haya jamani. Haya haya.
Dada, tunashukuru kwanza kwa kukubali kusimama, lakini pia vile vile lililosababisha tukusimamishe hapa, nadhani huyu unamfahamu na mke wake pia unamfahamu.
Namfahamu. Wote tunawafahamu.
Basi bwana, taarifa ya kusikitisha zaidi ni kwamba mke wake huyu hatupo naye duniani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, amefariki. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kupata kuchukua michango kwa ajili ya kuchangisha lambilambi ili bwana huyu aweze kufika huko msibani, maana akufia hapa, amefia wapi?
Tunduru kwa ndugu zake.
Amefia Tunduru kwa ndugu zake.
Sasa hapa dadangu, naomba tusaidie mchango.
Umeona? Utusaidie mchango, na hii ndio picha yake, lakini kwa sababu unaona.
Sawa. Kwanza poleni sana. Pole sana
Asante.
Tumeshapoa dadangu, tumeshapoa.
wote kwa ujumla, poleni sana.
Asante sana.
Ni kweli.
Sasa hivi mambo yenyewe yamekuwa magumu, kwa hiyo tusaidiane tu kilichokuwepo Tuweze kumstiri mwanamke mwenzangu. Si unajua?
Asante dada.
Poleni sana jamani.
Tunashukuru sana.
Pole sana
Asante sana.
Ameshapoa.
kakaangu. Pole.
Asante.
Ameshapoa maana mimi na yani hapo umetusaidia mimi bila kufika kule, afu mimi ndo mume wa marehemu.
Ndio kazi ya Mungu. Mziki salama. Sawa.
Sasa nisipoenda msibani kuzika hivyo wataniangaliaje kweli? Si wataona nilikuwa simpendi mke wangu.
Kweli. Kweli.
Na mimi mke wangu ndo mke wangu kipenzi, ndo chaguo langu la moyo na Mungu ndo
Sawa.
Basi basi basi
amemchukua.
Pole pole kakaangu, pole.
basi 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 basi.
Pole.
Basi basi basi.
Pole sana. Poleni jamani. Mkazike salama.
Asante sana. Tunashukuru bwana.
Poleni sana.
Yeah. Ee Mungu, wabariki watu kama hao, waendelea kuwaongezea, azidi kuongezea mihela, aongezee na baraka, basi naye tuendelee kupata kama tunavyopata sasa hivi.
Kaka za saizi bwana.
Sawa bwana, habari zenu?
Safi, hali vipi?
Safi bwana, karibuni.
Asante, asante. Bwana kaka, samahani tumekuja hapa bwana.
Karibuni.
Nafikiri huyu ndugu yetu ana matatizo, amefiwa na mke wake. Kwa hiyo tuko hapa.
Mke wake huyu ninayemjua mimi.
Mke wake huyu huyu unayemjua wewe, huyu. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kuomba lambi lambi ili huyu bwana aweze kusafiri kuelekea huko alikofiwa, alikokuwa msiba, maana mkewe yule hajafia hapa, alikuwa kwao.
Mke wangu amefia Tunduru. Na hajaumwa kiukweli, nimeshapoa, hajaumwa.
Bana, shukrani sana. Shukrani sana. Shukrani sana. Kwa kweli tunashukuru sana, sio kidogo, ni kikubwa sana. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana, na sisi sio wakaaji sana. Sisi asante sana.
Kweli.
Sisi sio wakaaji sana. Tunaomba tuelekee huko ili tuendelee na pia tuchangishe changishe ili huyu aweze kuelekea.
Sawa.
Mtokeni na nini njema?
Sasa.
Shukrani. Tunashukuru sana.
Haya.
Mbona uniangalia hivi? Mpaka unanitisha.
Shemeji, nakuangalia ndio. Nashangaa kwamba kweli ni macho yangu au ni wewe kweli? Shemeji, nilikutana na Tosha barabarani huko. Anachanga hela ya lambilambi na picha yako mkononi. Anasema kwamba wewe umefariki.
Hivi unachokiongea unakijua kile kweli sasa?
Na akili zangu timamu kabisa, na akili zangu timamu.
Una akili timamu?
Kama uamini twende, twende. Kama uamini twende.
Sasa nipeleke na nisipomkuta kama anafanya kitendo hiki utanijua mimi nani.
Twende, twende.
Hatuogopi, hatutoa tu. Naambia kabisa.
Sheria.
Tunamwambia mwenyekiti, tunamwambia polisi, sisi sio wezi. Sisi tunajituma, tunapambana, tunatafuta maisha yetu.
Kwani tatizo nini bana? Mbona tatizo nini?
Hatukabi.
Mbona shida tu?
Piga globo.
Hii pombe hujanipa. Hii pombe unajua umeninunulia au hujanipa? Hii pombe hujanipa. Kanipa blaza huyu hapa, huyu blaza. Hii pombe hujanipa wewe. Hapo unanidai.
Kwani ya nani?
Nipe langu mwanangu. Nipe langu bwana. Wewe ushakunywa pombe zangu zote umeshalewa.
Mimi hela sina.
Hela sijaona.
Hela.
Wewe tangu asubuhi nakunywa pombe hapa. Mwisho wa siku hela nakudai unaniambia una hela.
Hapa naruka goma.
Mambo gani unanifanyia sasa?
Huyu mlevi.
Eh? Mambo gani unanifanyia? Eh?
Huyu
Mbona
Wape nyingine.
na
wewe nakuweka mnyororo sasa hivi.
shikilia hapo.
Ngoja.
Toka
Angalia mauno. Angalia mauno.
Kila kukicha mama unataka pesa.
Twende!
Simu yangu imekufa, mbona unataka mpya?
Unakata na DJ! Weka mziki!
Dada tuondoka.
DJ! Weka mziki.
Dada tama hapa.
Kaja na lake.
Dada weka mziki gani wewe badilisha?
Wewe kaja na lake.
Mimi weka. Niko nawakilisha. Mziki na washusha. Mwambie dada Hadija aje. Na Hadija njoo. Na Hadija njoo.
Naweza.
Akukunywa huyo hapo.
Huyo hapo huyo.
Huyo akukunywa hata mbili huyo.
Huyo hapo wewe. Wewe mlevi.
Unalipa nani?
Wewe mlevi, mpe hela yake ya hii hapa.
Wewe. Leta hela zangu.
Wewe mlevi, mpe hela yake.
Sisi
Katuonesha kitu. Mama Juma Kasaula lela katuonesha kipapai.
Huyu si mtu. Huyu si mtu.
Tosha. Tosha.
Huyo ndio tosha sasa. Ndio ashatosha hiyo. Ndio ashatosha pale.
Umeanzia wapi wewe? Mama. Wewe, huyu mdogo wako umemtoa wapi?
Wewe amka.
Umemtoa wapi? Mwache malize, mwache malize.
Amka tuondoke.
Mwache malize. Mwache malize.
Kumekucha.
Hela yangu yenyewe hamjanilipa.
Tunakulipa hela yako tunaondoka.
Unipe hela yangu hamjanilipa.
Tunakulipa tunaondoka.
Mnalewa.
Hiyo hiyo, malizia tena.
Tunakulipa hela yako tunaondoka. Sisi tuna hela.
Ona.
Hela yako hii hapa nakulipa.
Wewe.
Chukua yako.
Wewe chupa zangu na pesa ngapi? Unauza habari yangu kwa nini unauza? Wewe unaona hii tata hii.
Mbebe vizuri.
Hii tata hii.
Bombo safi.
Mimi kampuni.
Bwana pamoja naondoka naye.
Ondoka naye bwana, anatusumbua bwana. Sisi tumetumia hela.
Unajua kuna watu wapumbavu.
Ondoka naye bwana, anatusumbua bwana.
Maisha ni safari ndefu, hakuna ajuaye siku yake ya mwisho. Tumepoteza.
Achia bakora wewe.
Wangu, leo nataka nikuambie kitu
Kitu gani hiko mume wangu? Niambie.
moja kwa moja kwenye moyo wangu.
Niambie mume wangu.
Mimi kuanzia leo hii pombe nimeacha
Unasema
kabisa.
pombe?
Pombe nimeacha, sitokuja kurudia tena na wala sitothubutu hata mara moja. Ndio maana toka juzi siku mbili zote naona nimekaa nyumbani, sitorudia tena kunyanyua mguu wangu kwenda kilabuni ama kwenda sehemu yoyote ambayo inaweza ikaleta kishawishi cha mimi kunywa pombe. Nimeacha,
Mume wangu. Yaani mpaka umefikia kuapa.
haki ya Mungu nakuapia tena.
Sasa sikia mume wangu, yaani unahitaji kama kweli umeacha, nataka nikununulie kanzu, nikununulie kofia, nikununulie viatu. Utaenda kusali
Hata sasa hivi
hata sasa hivi?
muda wowote unataka wewe
Unanipromise hautarudia?
kabisa, yani siwezi.
Sasa sikia nikwambie, leo Jumatano, kesho Jumatano ndio nataka niende Tegeta nikakununulie kanzu, nikununulie kofia hizi mnasema nini baragashia sijui,
Yeah.
ili kesho kutwa na mimi ninunue dera, ninunue na mtandio. Kesho kutwa Ijumaa twende msikitini.
Hilo halina tatizo, na sio mpaka Ijumaa. Mimi ukisema hata kipindi cha swala kinachokuja tu swali, mimi niko tayari kabisa. Na
Basi sawa mume wangu, nashukuru sana,
mimi nimeacha, nimebadilika, nimekuwa pia
nimefurahi sana sikia hivyo umeacha pombe, yaani nimefurahi.
kweli.
Mungu mkubwa.
Leo utanipa staili mpya.
Hivi ndugu yangu, huwezi amini huyu mtu ameacha pombe kabisa. Hivi umefanya nini?
Nilikwambia mimi kiboko. Mimi kiboko. Unajua nilifanyaje? Siku yetu tulitoka zetu hapa. Mimi na yeye baada ya kunywa na mbazi tu. Tukaenda zetu kule. Klabu kama kunywa na mwenzake yule mfupi mfupi yule. Fika kule bwana Kangomba yeye akaagiza pombe na mimi ananiagizia. Lakini mwenzake mimi hajui kama mimi sinywi. Mimi akinipa pale najifanya kama natakata pegi na mpisha jirani yake. Sasa bahati nzuri bahati mbaya mimi pale ukanibana mkojo. Nilivyoenda tangu chooni tu kule. Kumbe kwa hapa kwa jirani pale kuna duka wanauza mayai. Nikapewa hivi muuzaji, hebu nipe mayai. Muuzaji akanipa mayai mawili
Ya kienyeji ya kizungu
ya kienyeji. Nikatia katika mfuko wangu. Nilipofika pale mimi niko zangu makini sasa. Sasa mtoto niguse guse kweli. Tumekunywa kunywa pamoja bwana mwamu bwana tuondoke, kanizoazoa vizuri. Kufika mbele pale yeye kaja kaanguka mtaroni. Nikajua hapa palipoanguka hapa hata simuinui.
kama
Mimi nikachukua mayai yangu nikatoboa juu tu yote mawili. Nikaja nikampasulia hivi. Kwa hiyo nilipompasulia tu asubuhi saa 11 wa kwanza kumwahi mimi. We akili yake anajua kafanyiwa kitendo ambacho binadamu wote hawezi kufanyaje?
kufanyiwa.
Hawezi kufanyiwa. Kwa sasa hivi sasa anajuta. Mimi mipira ya juu na lukaeda, mipira ya chini na press. Kwa sasa hivi anajuta. Nani? Tena nikipata ya bata. Ya bata na bata nikipata bata mzinga. Ah, yule angejuta.
Aisee, ni Mungu mkubwa. Yaani huwezi amini siku hizi na furaha kuacha mwanaume ule pombe. Kwa kweli nimefurahi sana.
Sema sasa usimwambie tena.
Sasa naanzaje?
So sikuwezekana akakutibua akamwambia ndio maana wenzako tulikufanya hivi na hivi.
Yaani yule akijua kwamba amefanyiwa hivyo lazima arudi kunywa pombe.
Tena atarudia kwa hasira.
Yaani nahisi atakuwa anakoga na kukoga.